Hujambo na karibu tena kwenye BIN K TV Online, ni wako Bin Said Mwanza kwenye microphone. Natumaini wewe mzima wa afya kabisa. Nikushukuru wewe ambao umesubscribe kwenye channel yetu ya BIN K TV Online, na wewe bado hujasubscribe, ni kuombe tu subscribe, kwa maana itakuwa ni turu yako ya kwanza kufika kwenye channel yetu. Usipite bila kusubscribe, afu bonyeze kile kikengele ili ukuwe wa kwanza kupata video zetu. Na hapa tuko ndani ya soko kabisa na tuko na ndugu hapa tukipiga story kuhusiana na jinsi alivyo pata nehema ya kufungua duka lake. Jambo ndugu.
Jambo kaka, karibu.
Kweli, asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Mark.
Okay.
Karibuni Gitega Market.
Vizuri sana. Tuko kwenye Gitega Market na tuko na Mr. Mark ambaye anatuambia vitu vingi kuhusiana na duka lake. Tuambie ulianzaje kufungua duka?
Kwanza nilianza mwaka huu, nilianza January. Na nilipokuwa natumika sokoni, kwa hiyo nikawa na hilo wazo la kuwa nitakuwa wakati ukifika nitakuwa na duka langu.
Okay. Okay. Unaweza kutuambia kuhusiana binafsi, wewe mwenyewe binafsi, unaweza kutuambia umetokea wapi, mkaji wa wapi?
Okay. Mimi nilizaliwa Tanzania, mkoa wa Katavi.
Okay.
Alafu kwa wale ambao walikaa kambini, nilikaa kambi ya Mtabila.
Okay. Kwa hiyo ulizaliwa kambini, I mean Tanzania, ndo ukaenda pia kambini.
Ndio.
Kwa nini ulifanya hivyo?
Nilizaliwa Tanzania kama nilivyokuambia, halafu 1991 ndo tukaenda Burundi kwa mara ya kwanza.
Okay. Okay.
Halafu vita ikatokea tena, ile vita ya 1993, ikabidi sasa tukimbie, ndio tulienda Mtabila.
Vizuri sana. Kwa hiyo ulizaliwa Tanzania, baadaye ukaenda Burundi, kwa maana ya wazazi ni wakaji wa Burundi.
Ndio.
Okay. Wakaji wa Burundi, mkaenda Burundi, alafu tena ndo mkaja Tanzania.
Ndio.
Vizuri sana. Tuambie kidogo kuhusiana na Kitagati, kwa maana ni Kitagati?
Katavi.
Katavi store. Kwa maana Katavi ni mkoa wa Burundi ama au Katavi.
Ni mkoa. Hamna, ni mkoa wa Tanzania.
Kwa hiyo uliamua kuweka jina la duka Katavi.
Hamna, hii Gitega.
Au Gitega. Kwa hiyo Gitega inatokana na nini?
Gitega ni mkoa mmoja wa Burundi.
Ndo maana nilitaka unaona Gitega na Katavi kidogo wamelingana hivi.
Vinafanana.
Kweli. Kwa hiyo uliamua uweke mkoa fulani wa Burundi.
Burundi, ndio.
Okay. Na una duka moja ama una duka mbili?
Ni duka mbili.
Kwa hiyo zote zina majina ya Burundi.
Yote ni majina ya Burundi. Moja ni Bujumbura Grocery Store, alafu hii nyingine ni Gitega Market.
Okay. Gitega Market. Mtazamaji wetu, tuko kwenye Gitega Market, ni mkoa ambao unapatikana Burundi, na amezaliwa Tanzania lakini wazazi wametokea Burundi. Kwa hiyo ameamua kwamba asiwatupe wazazi sana, akaamua kwanza aweke jina moja la Burundi. Hiyo lilikujaje wazo la kuweka jina la Burundi?
Kwanza ni ile hali ya kutokusahau nyumbani.
Okay.
Halafu kwingine kuna watoto ambao wanazaliwa hapa.
Okay.
Kwa hiyo wanapaswa kujua Gitega. Ukiangalia hapo juu nimeweka hata bendera.
Yeah, nimeona bendera ya Burundi hapo, yeah.
Kwa hiyo tuko huku lakini mtoto akipita hapa anaona hiyo bendera ya wapi?
Ndio.
Japokuwa amezaliwa hapa USA lakini hii bendera ya Burundi. Kwa hiyo ni ile hali ya kutokusahau nyumbani.
Kweli kweli. Vizuri sana. Nimependa hiyo hali ya kutokusahau nyumbani, na ninaona watu wengi wakifika hapa kidogo wanajiweka kama Marekani hivi, hata ukimsalimia kwenye Kiswahili na kuitikia kwenye Kiingereza kama hajui na anajua Kiswahili. Kwa hiyo mi nimependa sana hiyo na nimefurahi. Tuzungumzie sasa, umesema mwaka mmoja ndo umeanza Januari mwezi wa kwanza, umeanza kabisa kufungua duka. Ilikuwaje kufuatilia mambo ya license mpaka kupata eneo? Tuambie mchakato uliendaje huo?
Kupata license sio ngumu.
Okay.
Sio ngumu, unalipa tu kidogo, unaenda online. Alafu unafanya registration. Unalipa kidogo.
Okay.
Na license unalipa tu ni just one time, kwa mara moja.
Kweli?
Ni kwa mara moja. Kitu ambacho unalipa kila mwezi ni ile tax.
Okay.
Ile tax unalipa kila mwezi kulingana na
Na jinsi unavyoingiza kwa mwezi.
Lakini license inakuwa ni mara moja tu. Halafu kupata sehemu ya kufanya kazi ni changamoto kidogo.
Ndio.
Lakini unajua kama Mungu amepanga kitu ni lazima kinakuwepo. Mfano kama hapa kuna African American alikuwa anatumikia hapa.
Ndio.
Kwa hiyo tulipokuwa tunatafuta watu agency ambayo ina watu wanakwenda kurenti, wakasema kuna mtu anatoka, inabidi msubirie. Kwa hiyo tukakaa tunasubiria, alipotoka basi na sisi tukajaza application na tukabahatika kupata hii sehemu.
Vizuri sana. Umesema kwamba kupata license inalipwa mara moja, lakini tax inalipwa kila mwisho wa mwezi, tuseme hivyo. Lakini tukiendaga sokoni wanatuambia mnalipa tax.
Ndio.
Kwa hiyo ile tax inalipwaje? Maana umetuambia kila mwezi na wengine wanatuambia unakatwa tax kwenye malipo yako yale, kwenye kile kitu ambacho umeenda kulipa, kunani kununua. Sasa inakuweje sasa?
Kuhusu taxi, kwanza inategemeana na state. Lakini state yetu ya South Dakota kwa upande wa chakula, customer analipa 6.50.
Okay.
Hiyo ni taxi ambao wanacharge percent. Kwa hiyo ukinunua kitu cha dola 10 ni lazima ulipe dola 10 na senti 65.
Okay.
So hiyo tax sasa sisi tuna collect tax kutoka kwa customer.
Oh, okay.
Alafu hiyo tax ambayo tumecollect kila mwezi tarehe 20 tunalipa IRS. Kwa hiyo una calculate tu umeingiza kiasi gani, umecollect kiasi gani cha tax, halafu naandika vile vile unalipa IRS.
Unajuaje kama ukisahau sasa?
Hauwezi kusahau kwa sababu hizi mashine hizo credit card machine au cash register, kwa hiyo mtu akinunua inabaki na rekodi pale.
Wow, okay.
Inabaki na rekodi. Kwa hiyo mwisho wa mwezi una print out, unaona ni kiasi ambacho umeingiza na tax yake.
Oh, okay, vizuri sana. Mimi nilikuwa nahisi kwamba kuna unatakiwa uandike kwa chini alafu utatoa. Kwa hiyo mashine inakwambia kwa mwezi unatakiwa ulipe tax fulani. Vizuri sana. Hapo tunaona vitu vingi sana. Kwa hiyo vitu hivi vina sana sana ni vya Kiafrika ama vimechanganyika?
Hapa tuna vitu vingi. Kuna nguo ambazo zinatoka Afrika. Alafu kuna nguo nyingine unakuta zinatoka Uturuki au Tanzania, ndio Afrika kwetu, au Kongo au Burundi. Alafu sio nguo tu, tuna vidonge pia vya kwetu.
Oh.
Kuna dawa za kwetu, kuna dawa za minyoo, kuna dawa za malaria, kuna dawa za kichwa paracetamol, tatu, ampicillin, amoxicillin.
Oh, okay.
Kuna dawa za mkojo mchafu UTI, kuna dawa za amibe kusafisha tumbo. Kwa hiyo ni vitu vingi tu tunavyo. Kuna viatu hapa ukiangalia. Pia tunajitahidi kuwa na mambo yetu. Kuna vichanuo vya nyumbani, visongeo ya nyumbani.
Kweli. Vizuri sana.
Haipo kabisa.
Bwana, tukiangalia kuna viatu kabisa vile vya nyumbani ambavyo kwenye lugha nyingine sisi tunaita crayon, mkroado kwenye Kifaransa kabisa. Kwa hiyo na kenchi ziko pale ambazo nikiangalia na kuna magauni yako pale. Kikweli kuna mafuta ya wanawake yako pale na viatu vya wanaume, makofia ya wanaume yako pale. Kwa kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukifika hapa kwenye hii store ambayo ni ya mkaaji wa Burundi lakini amezaliwa Tanzania. Unaweza ukapata vitu vyote kabisa, na kama hujapata basi unaweza ukatoa oda yako. Si, mnafanya hivyo pia?
Ndio.
Anaagiza mzigo wako na unakuja kwa muda kabisa. Umesema mna duka mbili ambayo moja inaitwa Bujumbura.
Ndio. Bujumbura Fashion Store.
Bujumbura ndo mnapatikana nini sasa mna?
Bujumbura ndo kuna chakula rasmi.
Chakula rasmi.
Chakula Ya nyumbani, mihogo, kama unataka yale magimbi, mna Kongo inaitwa maole.
Okay. Aha. Oh, mahole.
Maole.
Okay.
Alafu kuna yam,
Ndo vile vitende.
Vitende kweli.
Okay.
Alafu kuna matoke pia, Kiswahili kutoka nyumbani.
Aha. Ah, okay.
Yani tunajitahidi kuleta vitu tofauti. Kuna dagaa, kuna mikebuka mibichi mikavu, kuna unga kila aina, tuseme kila aina.
Aha. Aha. Mi napendaga sana, kuna unga fulani hivi niliwahi kununua, unaitwa sijui wanatengeneza na maole sijui ndo wanasemaga, lakini ola ola.
Ndio. Ola ola. Ndio.
Pia upo hapa vizuri sana.
Upo kabisa tena mwingi.
Tuambie kitu ambacho unatamani kuwa nacho hapa dukani kwako. Hauna lakini unatamani kuwa nacho.
Kitu ambacho natamani kuwa nacho ni vingi, kwa sababu unapoanza duka haitakiwi ubakie pale pale.
Mhm. Okay.
Tunataka to grow up.
Mhm.
So kwa hiyo na unapopata sehemu kubwa na kupata wateja wengi, yani unapanua biashara.
Mhm. Vizuri sana.
Kwa hiyo hapa mfano ukiangalia hii sehemu ni center, tunahitaji ATM.
Mhm. Ndio, ndio.
Baadhi unakuta wanakuja wanataka wanauliza kuna ATM hapa, ATM machine ile ya kutoa cash money, na tunasema hamna.
Oh, pesa ya.
Halafu kuna kitu kingine hapa, kuna aina ya viatu wanaita Air Force, ile Nike,
Mhm. Oh, okay. Mhm.
bado havijafika.
Na nini ile Jordan pia.
Ile Jordan haijafika.
Yeah.
Kwa hiyo tunajitahidi, ni mwanzoni, lakini tunahitaji kuwa na vitu vingi.
Vizuri. Okay.
Sema tu tutapata nguvu tutakapoona watu wanakuja kuulizia.
Vizuri sana. Twende kwa wateja wako. Aina gani ya wateja ambao unapata sana, wa Afrika ama wa Marekani, wa Spanish? Aina gani ya wateja ambao unawapata wengi sana?
Wateja mtu anawapata, inategemeana na siku.
Mhm. Okay.
Kuna wakati tunapata wa kwetu kabisa, kuna wakati tunapata Wakongo.
Mhm. Mhm.
Wewe mwenyewe umeshuhudia hapo, kuona Wakongo wametoka.
Yeah. Ndio, yeah.
Halafu na wakati tunapata hawa wazungu wanakuja kununua vinywaji, vitu vidogo vidogo, biskuti.
Mhm. Oh, okay. Mhm.
Maki wao hawawezi kuchukua mfuko mzima wa ulaura, wanachukua tu vidogo vidogo.
Ni kweli, yeah.
Kwa hiyo kuna wakati tunapata watu kutoka West Africa, East Africa, sehemu zingine tu.
Mhm. Okay. Vizuri sana. Okay, tuambie kitu gani ambacho unaweza kuelekeza kwa wateja ambao I mean, watu ambao wametokea Afrika zaidi, kwa maana umesema una mwaka mmoja saa hizi, umeanza mwezi wa kwanza, bado hujaeneza hata mwaka. Kwa hiyo utawaambia nini wa Afrika wote?
Kitu ambacho naweza kuwaambia Waafrika na mimi nikiwemo,
Mhm.
sisi tuna tabia ya kutokusapotiana.
Yeah, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hilo ni kwanza, inabidi tubadilike, kwa sababu wa kwenu ni wa kwenu.
Mhm. Okay. Ndio.
Ukipata shida kwenu mnajua, mnazungumza lugha moja.
Hiyo ndo atakuwa wa kwanza ya. Mhm. Ni kweli ya.
Halafu kitu kingine kwetu sisi tumezoea vitu vya madeni.
Yaani hiyo ni jambo kabisa. Hiyo ni jambo ya.
Kwa hiyo inabidi tuangalie kwanza, tuige tumefika wapi, kwa sababu ukienda Walmart hawezi kuchukua deni, ukienda hizo Hy-Vee gas station hawezi kuchukua deni, lakini unakuta mtu anaingia hapa na nini, yani ya kusajabisha, unakuta ni mara ya kwanza anaingia, alafu anachukua deni.
Mhm. Mm. Hauwezi kununua deni. Yeah. Mhm. Deni. Ni kweli. Sasa
Lakini kuna msemo anasema kuchukua deni kwa mwanaume sio vibaya, ubaya ni kutokulipa.
eh,
Sasa hiyo sasa ya kutokulipa hiyo ndio inaharibu, yani inaharibu biashara, inasababisha mtu anarudi nyuma.
mm.
Kwa hiyo ni kweli mtu anaweza akawa leo hana, lakini akachukua deni kwa sababu huo ndio ubora.
Yeah, ni kweli ya. Mhm.
Sasa huo ndio uzuri wa kwetu.
Yeah.
Unaenda kwa duka la mtu wa kwenu, mnaelewana kwanza lugha, halafu anakuja anakwambia, bana, mimi hapa nipige tafu kidogo, nampa, lakini akumbuke akipata cheki aje kulipa, sio kukaa mwezi mzima.
Mhm. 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 Vizuri sana.
Yaani biashara ikikaa mwezi mzima hapo inakufa. Kwa hiyo na hilo inabidi watu tuige, tuangalie tuko wapi, tumefikia wapi. Mtu akichukua deni hawahi kulipa, ndio uaminifu.
Vizuri sana. Nimependa hiyo ambayo umesema kuhusiana na deni, kwa maana Wengi wao huwa wanatamani hivyo, kwa maana wanajua kwamba tunaongea lugha moja, nikikosa chakula ni lazima nitaenda pale ili nipate kwa deni. Lakini unatoa kwa deni ama?
Inategemeana na mtu.
Okay.
Mfano kama tunamjua huyu akichukua deni hasumbui, tunampa kama kawaida.
Okay. Vizuri sana. Unamjua na unajua mahali kwake.
Na namba yake pia kinayo.
Yeah.
Kwa hiyo akichelewa namkumbusha.
Vizuri sana. Okay, vizuri.
Namkosesha usingizi.
Anataka afilizishe duka. Kwa hiyo ni vizuri sana, lakini hatutamani kabisa ama hatamani kuona kwamba ukija dukani kwake umwambie kuhusiana na deni, kwa maana deni inarudisha mtu nyuma kabisa. Unaweza kuja tena hapo ukakosa kitu ambacho ulikuwa nakifatia kwa sababu hana tena pesa ya kwenda kuichukua mzigo ule. Lakini ni vizuri sana unapokuja dukani njoo na pesa yako, kwa maana huwezi kwenda kwenye Walmart kama alivyosema ukachukua deni. Lazima uende na pesa yako ukalipie kabisa. Kitu gani kingine ambacho labda sikuwahi kukuuliza na unatamani kuambia pia watu, na nafikiri ni mwanzoni kabisa na unatamani kuona wateja wengi wakitokea kwenye duka lako, ni kipi ambacho kingine unaweza kuongea labda mimi sijakuuliza, lakini unatamani ukijuze pia watu?
Kwanza ni kushukuru wewe ambao umefika hapa.
Vizuri sana.
Alafu kwa wale ambao wanatufuatilia, ni kama alivyosema, ni vizuri ukiona video hii fanya share, alafu ufanye subscribe kama Na kitu kingine ni kujua mahali tulipo.
Vizuri sana.
Hizi ni nchi za ugenini, kwa hiyo inatupasha tushikane mikono, yani tushikane kabisa, yani tusapotiane.
Ndio. Okay. Yeah, ni vizuri sana.
Alafu tutakapofanya hivyo tutafika mbele, tutafika mbali sana.
Yeah.
Yani kila mtu kwa kazi yake, kwa talent yake, yani tushikane mikono, msapoti mwenzako, unisapoti, ni kusapoti na mimi kwa kazi yako.
Kweli kweli. Vizuri sana.
Hiyo inaweza kutusababisha tukafika mbele sana. Na kitu kingine ni kuambia wateja wetu tupo na tunahitaji sapoti yenu. Karibuni sana Gitega Market, Bujumbura Store.
Na Bujumbura Market. Okay.
Hapa hapa Soko sio mbali kwa watu ambao wanaishi.
Ni juu ya town, ni downtown iko chini hapo na wao wako juu kidogo.
Ni kweli kabisa.
Yeah, sio mbali kwa kufika hapa.
Kwa hiyo karibuni sana. Kuna methali moja ya Kirundi ndio wanasema mbali ni tumboni.
Kweli.
Yaani ukiona mtu unakula ugali, yaani ukianza baada ya lisani moja uangalie huyu ugali jamani umefikia hapo, ndo wanasema ndo mbali, lakini hapa Soko ni karibu sana.
Vizuri sana.
Kwa hiyo tuseme kwamba hapa kuna umbali au hamna, na pale kuna homeless wengi.
Vizuri sana.
Nasikia wateja wengi wana complaining, wanasema hii sehemu sio safety, lakini nataka kuhakikishia wateja wetu hii sehemu ni nzuri kwa sababu haiwezi kupita dakika 5, askari polisi wanapita.
Yeah, nimewaona wanapita sana, yeah.
Halafu mara nyingi ni kweli wararahoi wapo, homeless wapo, lakini hawasumbuaji. Ukitoka tu wanakuuliza visenti tu ambavyo vimebakia,
Sorry, I'm having trouble with connection. Please try again in a moment.
Vizuri sana.
wanasema una visenti, kama hauna hawakufosi, hawakushiki kabisa kwa nguvu usema kwamba lazima utupe, hamna.
Ni kweli, yeah. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo hii sehemu ni salama kabisa, wateja wasiwe na hofu na tunawakaribisha muda wote, karibu.
Vizuri sana. Nimekumbuka swali ambalo nilitaka nikuulize kwa maana ya masaa ambao unafungua duka lako na masaa ambao unafunga duka lako.
Kweli kabisa. Umefanya kitu kizuri. Hapa Gitega tunafungua siku ya kwanza hadi siku ya Jumamosi.
Okay.
Tunafungua kuanzia saa 4 hadi saa 3 za usiku au saa 2 inategemeana.
Okay. Okay.
Halafu siku ya Jumapili tunafungua saa 10 asubuhi, tunaenda ibadani, halafu baada ya ibada ndo tunakuja kufungua.
Okay. Vizuri sana.
Halafu Gitega ile duka nyingine ya chakula tunafungua Jumatatu hadi Jumamosi tunafungua saa 3 kamili hadi saa 2. Kuna wakati tuna Enda hadi saa 3 inategemea.
Okay.
Halafu Jumapili tunafungua saa 12 saa 2 au saa 3 sasa.
Vizuri sana. Vizuri sana. Hayo ni masaa ambayo wanafungua duka zote mbili, kuanza Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili ndo kuna mabadiliko kabisa ya masaa. Kwa hiyo unaweza ukafika hapa kwenye duka hizi mbili ambazo ni za ndugu zetu. Kwa hiyo ukiwa Mkongomani, jirani yako ni Burundi, jirani yako ni na Tanzania, kwa hiyo na nchi zingine huko. Kwa hiyo njoo hapa msapoti, nunua kitu kwa ndugu yako, usiendi Walmart tena kununua unga ama kununua ngano kwa sababu ya kutengenezea maandazi. We njoo straight hapa kwa ndugu yako ili ununue kitu ambacho unakihitaji. Ndugu, nikushukuru sana kwa kutuambia mengi sana kuhusiana na jinsi ulivyoanza na duka lako linapatikana nini. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Vizuri sana, tulikuwa na ndugu yetu, kwa hiyo nikukaribishe pia kwenye duka lake, na kama ni turu yako ya kwanza kufika hapa kwenye BIN K TV Online, ni kuombe tu subscribe na utapata vitu vingi sana ambavyo vinatokana na ndugu zetu ambao wanafungua duka na talent zote ambazo zinapatikana Marekani kwa ndugu zetu wa Afrika, kwa tunaweza kuwasogezea ili na nyie mpate kuviona ndugu zetu ambao wako Afrika na pia hapa Marekani. Nikushukuru sana kwa muda wako na kuwa na siku njema.